Baada ya maafisa wawili wa polisi kujeruhiwa katika maandamano ya Jumatano hii leo, waandamanaji walikabiliwa na wakati mgumu huko Homa Bay. Maafisa wa usalama waliwakabili waandamanaji na kuhakikisha maandamano hayafanyiki katikati mwa mji huo. Na anavyoarifu Bernard Ojwang, watu kadhaa walijeruhiwa katika makabiliano hayo.
Baada ya maafisa wa polisi kushambuliwa na hata wawili wao kujeruhiwa hapa jijini Homa Bay, hii leo wameapa kupambana na yule atakayedhubutu kukikanyaga kitovu cha jiji hili.
Lazima tuandamane.
Baada ya saa kadhaa za waandamanaji kuzuiwa kuingia katikati mwa mji huu wa Homa Bay, walitumia kila mbinu mradi tu watimize lengo lao, lengo likiwa ni kuandamana katikati mwa mji. Hapa waliwasha moto karibu na wanakoishi polisi kama mbinu ya kutaka walinda usalama wajitokeze.
We are saying that irreducible minimums is mandatory and we are expecting that no reforms, no election.
Ghafla bin vu ikawa hali ya mguu ni ponye, kila mmoja alitafuta pa kujificha.
Demonstration is allowed. It's our constitutional amendment to this country to ensure that demonstrations move.
Fires that are lit are outside the roads. We are not spoiling our roads. We are doing it as required within the parameters of law.
Katika makabiliano haya, waandamanaji kadhaa walijeruhiwa.
We were very peaceful until tear gas was thrown into the crowd. That is when we ran left, right and center.
Waliongeza kuwa vitisho vilivyotolewa na Waziri Fred Matiang'i sio hoja kwao, kwani wiki ijayo maandamano yatakuwa ya kila siku.
Going to demonstrate from today, every day until we succeed.
Katika jimbo la Migori hali ilikuwa vivyo hivyo. Wafuasi wa NASA walitatiza shughuli zote katika mji wa Migori na vitongoji vyake.
Saa hii tunaona kama kuna mabadiliko ya kipengele ya sheria, na hiyo hatutaki, kwa maana tumechaguliwa viongozi yetu kutokana kwa upande wa Jubilee na upande wa NASA. Sasa tunataka kama wanataka kufanya amendment ama wanataka kufanya marekebisho kwa katiba, tunataka wabunge wetu washiriki, sio upande mmoja ndio wanataka kuweka ile vita wanataka, kwa maana ile kitu wanaweka ni sheria itadumu, na hata hao wakati mwingine kama hawatakuwa viongozini itakuwa inanyonga hao.
Bernard Ojwang, NTV, Nyanza Kusini.